Matokeo ndo kama vile umeyaona. Sasa niseme nini tena?
Hana cha kuongea, sisi tunaipongeza timu yetu kutoka draw.
Yachangiwa nini? Si game?
Hatujafungwa sisi.
Kwani si ndo wa kwanza kutoa draw?
Sisi hatujafungwa.
It's not, yani it's not kwamba eti si ndo wa kwanza kutoa nini draw.
Hii ni mechi ya nne mfululizo timu yako inatoa sare.
Tumeamua matokeo hivyo.
Yes.
Kwamba ni kawaida.
Ni kawaida vipi? Sijakuelewa. Swali lako leo na akili basi.
Nimekuuliza wewe nadhani matokeo haya ya sare mfululizo yanatokana na kitu gani?
It's a game.
Mechi nne mfululizo.
Sisi tumekuja tunatarajia ushindi, si ndio? Na wale pia walikuwa wakitarajia ushindi. Kwa hiyo it's a game.
Lakini swala la ubingwa wewe unalizungumziaje?
Au bingwa gani sasa?
Ubingwa wa ligi.
Wewe unaonaje? Ah? Wewe unaonaje?
Unadhani timu yako ina nafasi ya kutoa ubingwa?
Mpaka unauliza swali unalojibu.
Hapana, sina jibu.
Ah ah. Nafikiri wenye ubingwa wale wanaobebwa, si hatubebwi.
Nani wanabebwa?
Wale wanaobebwa wale. Mnawajua wenye jezi zao kama vijora.
Wao ndio mabingwa.
Hao ndio wenye ubingwa ambao wanaobebwa. Kwa hiyo ubingwa wao hata hautushtui kabisa kabisa.
Na ubingwa wao ni kwa sababu ya kubebwa.
Yaani ubingwa wao hao wavaa vijora wenye jezi kama vijora wala hata hatushtui.
Au sio kwa sababu gani?
Tushatarajia hiyo na tunajua hiyo. Na mipango zao vile tunazijua.
Kwamba sio ubingwa wa halali.
Wanabebwa kila siku.
Na leo kwa nini timu yako imeshindwa kupata ushindi?
Nimekuambia it's a game. Game ndio hivyo.
Hakuna timu iliyobebwa.
But then kuna matarajio hayo matatu: kufunga, kufungwa, kuna draw.
Lakini Simba itatoa ubingwa kwa kubebwa.
Ah, inaonekana ile by then live live. Ushaona ubingwa wa Yanga au ushaona magoli Yanga kubebwa? Aonagi zile zingine mpaka hata penalty zingine zina nini, wengine wanacheza faulo kabisa. Goli sio tukienda kuangalia kwa sababu ule mfumo wa nini huko tu bado. Lakini otherwise kila siku wasingekuwa wanaweza kuwin hivyo.
Safari ya Tanga to Dar vipi, unaionaje? Sasa sitakuwa ndefu kwako.
Kawaida sana kwa sababu nimeshazoea kudrive gari from Dar es Salaam to Mombasa. Tena hapa niko katikati, yani niko katikati ya safari, so it's easy. Yani
Kwamba Dokii unaweza ukaamua kwenda Mombasa sasa.
naweza nikaamua kwenda Mombasa sasa hii, nikala zangu bata in the morning nikageuza kurudi Dar es Salaam. Yani it's easy. Eti haiwezi kusema eti haya matokeo kunifanyisha eti kuwa ngumu. Hapana. I'm very strong than you think, eh?
Kuna mashabiki wameshakata tamaa kabisa na hawana mpango wa kuendelea kupigania ubingwa. Wewe unawaambiaje?
Those ones are very stupid. Naweza kutumia hii neno kabisa kabisa kabisa, tena bila kupepesa macho, kwa sababu wewe ni kama chama, wewe shabiki ya chama chako, it doesn't matter iko katika matokeo gani, katika situation gani, kwa sababu kuna wale vimbelembele wakiona Yanga sasa ndo wanafunga sana, ndo utakuta taifa pale wanajifanya Yanga damu, wanagombana na watu, wanajifanya wanaropoka ropoka, eh? Lakini tukiwa kwenye bad situation, hatuwaoni haki, hatuwaoni, tunatukanwa sisi, tunazomewa au sisi lakini sasa kuna kitu kimoja, kama wewe umeapa wewe ni chama kweli kindakindaki kabisa, unajua labda huyo Yanga nini tu mshabiki, lakini kama Yanga damu, Yanga kindakindaki, yani it doesn't matter, mko kwenye jahazi likizama mnazama wote, mkiibuka mnaibuka wote. Sasa wewe kwa sababu timu is not doing well and so right now unasema hey, alafu unaweza hata ukaongeza wewe kwanza kutalk shit about Yanga, that is not good. So those ones mimi kwa kweli sisi tunawakwepa au sio wetu. Yanga kindakindaki madhe jahazi kizama tunazama nalo, tukiibuka tunaibuka nalo.
Wewe Dokii, nisikupe pole.
Kuna majabari sisi tunawapasua tunasonga nayo.
Nisikupe pole kutoka kwa matokeo haya.
For what? Tungekuwa tumefungwa kweli. Pole for what? Kwani tumefungwa?
Hajafungwa.
Sasa wamechana nyavu? Hawajachana, wametuingizia chupa?
Hawajachana. Hawajawahi.
Hawajatuingizia. Wamebaki nazo chupa zao.